Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Tumeshatoka kwenye mashabiki oyaoya, mashabiki wasiofahamu mpira, wasioelewa mpira. Mmefikia level ambayo mnaelewa kwamba kuna kufungwa na kuna kushinda vile vile. Muhimu ni kwamba timu haishindi kwa uzembe, haifungwi kwa uzembe.
Sana.
Kila mmoja na dunia nzima ameona jana kwamba tumecheza, tumepambana kwa jasho lote lote, na mwisho wa siku bahati ikaenda kwa Orlando. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bado ninaendelea kupambana, bado ninaendelea kushindana. Huu sio mwisho, hii ni robo fainali yetu ya tatu. Najua maneno ni mengi, wengi wanatuzodoa, lakini niwaambie tu wana Simba kwamba tusitetereshwe na watu ambao hawafahamu hata makundi ya CAF watu yakoje. Tumeshapita level hizo. Sasa hizi mashindano ya CAF yakianza, Simba tunaiwaza robo finali. Mwingine yeyote mashindano ya CAF yakianza ataanza kufikiria namna ya kufika makundi. Simba hatuna wasiwasi hata kidogo, makundi inafika, robo finali inafika. Kwa hivi sasa Simba tunafikiria ni kwa namna gani tunafika nusu finali, na hii leo ikiwa katika uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere, ni waahidi tu wana Simba ya kwamba hii leo mmekuja kuwapokea wachezaji wenu wakiwa hawajapata kitu huko Afrika Kusini, lakini safari nyingine ijayo mtakuja kuipokea timu hapa ikiwa imetinga nusu fainali. Hili aliko mbali, halitachelewa na muda si mrefu, muda utaongea. Michuano ya kimataifa msimu wake umemalizika rasmi jana. Kwa upande wetu Simba tumevuna ambacho tumekipanda, tutajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Sasa ninakuja kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Tunakuja kumalizana huku na balaa kubwa itakuwa ni tarehe 30. Tutaonesha namna ya ushiriki wa mashindano ya kimataifa yanavyokuwa. Hasira zetu za Orlando tutakwenda kuzimalizia hapo. Wametumia takriban mwezi mzima kujiandaa dhidi ya sisi. Sisi siku tatu pekee tunatosha kujiandaa dhidi ya wao. Hawana maajabu ya kutufanya sisi tujiandae wiki mbili, wiki tatu. Ni timu ya kawaida na tutakwenda kuonyesha nayo kazi siku ya tarehe 30. Kwenye kombe la shirikisho huko ni nyumbani kwetu, sisi ndio mabingwa mara nyingi zaidi na ndio watu pekee ambao tumechukua ubingwa huo back to back, hakuna mwingine Tanzania hii Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana wana Simba.
kabisa.
Tumekuwa wote kwenye mchakato wa hamasa, tumezunguka Dar es Salaam mzima, na of course bado tulikuwa na program nyingine kubwa endapo tukiingia nusu finali, lakini riski haijakuwa kwa upande wetu. Niseme tu kwamba msimu ujao tutafanya balaa kubwa, tutapanda malori, tutapanda fuso, tutapanda bajaji, tutaenda kwa miguu, tutakatika viuno barabara zote za Dar es Salaam mpaka tutimize malengo yetu. Niseme tu kwamba hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutukatisha tamaa. Tumedhamiria, tutafanya na tutafanikiwa. Asanteni sana.
Una baya, wewe ni kipenzi cha watu, hakuna Masai mweupe.
Yule ni shangingi mweupe.
Mama yoyo, mama yoyo.